Bana, mzigo unaanza, tunakutana na Bishosti anaitwa Dinobi, lakini akiwa shuleni mwenyewe anajiita Britney. Sasa yuko na marafiki zake hapa wanapiga story, anamwambia hapa ndio nyumbani kwetu na mimi naishi na mamangu pamoja na babangu, lakini sisi ni familia ya kitajiri kama mnavyojua. So vipi, hatuwezi kuingia ndani kwenu? Hapana jamani, mamangu hapendi marafiki zangu kuingia ndani, maybe siku nyingine. Okay, twende bana, unajua tusije tukamkwaza familia zenyewe hizi, unajua manyumba ya kitajiri. Baada ya marafiki zake kuondoka, anacheki huku na pale na nini. Okay, ngoja nipite na mia bwana we. Amerudi hapa, kumbe nyumbani kwao ni huku kidogo, hali sio poa. Mam vipi? Msosi uko tayari? Okay, fresh, nenda kachange nguo, ukirudi uje kupata msosi wako mtamu. Ai, kamerudi kanakutana na mandondo. Mam, mandondo tena, vidonda vya tumbo, mimi siwezi haya maisha. Hebu mama tafuta hela, vitu gani tutakula mandondo kila siku? Mimi sifagilii. Wewe una akili kweli wewe? Hapo sikiliza kwanza, nimepata mchongo shuleni kwenu, kuanzia kesho naanza kufanya usafi pale. Mama, utafanyaje usafi shuleni kwenu ambako binti yako anasoma? Utanitia aibu wewe mama, vipi? Binti kamind, oh sikiliza, kesho naanza kazi. Kakazira na msosi wenyewe hata akakuura. Mzigo unatuleta leo ni siku ya kazi ambayo mama yupo jobu. So kibinti kimekuja kinapita kwa mbali, kinavizia kinataka kupita bila mama kukiona. Kwa nini? Kwa sababu amevaa kisketi fulani kifupi ambacho mamake asingependezewa kukiona. Kwa hiyo huyu binti ni kama anakuaga na nguo mbili mbili hivyo wakati anakuja shule. So mama anafanya usafi, baadaye amekuja amevaa sketi kidogo ameishusha chini. Mam, kwa hiyo umeamua kufanya ile kazi ambayo mimi nilikukataza, si ndio? Hivi mama ukoje unanitia aibu? Wewe sikiliza wewe, hii ndio inakufanya ule. Alafu sikiliza, ukiona nakuboa ukiwa hapa shuleni, fanya kama unijui, fanya kama hujai kuniona, fanya kama mimi sio mama yako, si ndio? Itakuwa fresh au vipi? Alafu sikiliza, kesho kuna ndugu yako anakuja, binamu yako, tutakaa naye pale nyumbani na mtakuwa mnalala chumba kimoja. So kibinti kirimind akasema mimi sifagilii hizo, nastaki aje yule, kwanza mamake akutusaidia wakati mimi nasoma. Bana, dakika chache baada ya kurudi shule, kibinti hapa kimekuja nyumbani kwao. Huyu binti alikuja nyumbani anaitwa Chizoka, amekuja kuishi hapa kwa sababu mamake amekwenda kimasomo nje ya nchi. Kwa hiyo ameomba amwache hapa, ni kwa dada yake. So binti akatambulishwa hapa, kutana na binamu yako, lakini akawa mkali, anasema mimi sifagilii hizo, hata kama ni binamu yangu simpendi, kwanza hawajawahi kutusaidia toka babangu amefariki. So mama bana akawa mkarimu, usijali utamzoea tu. Baadaye imefika mida ya night kali, muda wa kulala, binti anaitwa Dinobe amelala kitanda chote. Anasema eti hapatoshagi, hawezi kulala wawili, kitanda ni kidogo. Shida ilikuwa ngumu, so kibinti chetu hiki hapa kinaitwa Chizoka ikabidi aende kulala sebuleni. Asubuhi ilipofika anamwaga mama yake, mam, mimi naelekea zangu shule, so nilikuwa nahitaji kama una kiasi chochote kidogo kitanitosha kula. Oya, mimi leo zile hela yoyote bana, chapa mwendo. Vumilia tu. Akamuita Chizoka, njoo na mwenzako muongozane shule. Hii huyu tunaenda naye wapi tena? Alafu mbona kavaa nguo zangu za shule? Inakuwaje hizi uniform zangu? Ndio ni uniform zako. Huyu tutamnunulia zingine, tumesahau jana kununua. Anavaje uniform zangu? Alafu sikiliza, fanya hivi. Mtangulia, pita na njia hii hapa, na siku nyingine tukikutana huko shule hakikisha unafanya kama unijui huku shuleni na huku mtaani. Usiambie watu kama unanijua. Mambo za ubinafsi mimi sitaki, sawa eh? Sasa ndo nini? Kwa nini unataka mimi nisiwe na kujua? Wewe mbona vipi? Hatuelewani au? Ni mambo za kuleteana ubinamu, tunajuana nyumbani tu, huku kila mtu na zake. Afu tangulia bana, pita na mia. Mimi sitaki kuongozana na wewe. Afu mimi na mambo yangu mengine ya kufanya hapa. Afu hii sketi, ai wewe, sketi gani ndefu mimi navaa? He, Chizoka amechoka. Kumbe kuna nyenzie inakuaga kwa ndani. Wanasema mjini shule bana. Basi sawa, mzigo anatuleta darasani hapa. Binti yupo kujisifia. Unajua jana nilienda Ikulu bana, tukapiga picha nzuri pale, tukaongea na mheshimiwa rais. Sasa mbona picha hujaja nazo? Oh, zimebaki kule kule. Siku nyingine oh, anakuja madam. Okay. Oh, wanafunzi how are you? Oh, madam fine. Sasa sikilizeni, nimekuja na mgeni huyu hapa. Huyu ametoka nje lakini amehamia hapa, mtakuwa mnasoma naye. Na kwa majina huyu jamaa bwana, yeye nafikiri anaitwa familia kabisa, anaitwa Sebastian. Oh, mwanangu, wewe umejuaje Sebastian kitambo mwanangu huyo? Oya, basi sawa Sebastian, hawa ni wanafunzi zako, takaa pale. Oh, familia, da, nimefurahi sana kukuona. Basi sawa, mabinti watarudi kupiga zao story. Kabinti kamemwona Sebastian, kamesikia mwana ametoka nje, kanaanza kupiga zao story. Unajua tulivyoenda basi Ikulu pale, mimi mwenzenu, rais alinisalimia, alafu nilikutana na Mwigulu Nchemba, waziri mkuu. Basi sawa, wametoka nje wanamsifia. Oya, jamaa handsome, unajua jamaa anavutia ukimtazama. Aise kweli mtu afu anakaa na pesa kwao. Sasa nyinyi mnaongelea nini? Tunamsifia tu. So Sebastian yuko hapa na mshikaji wake wanapiga story. Mshikaji anaitwa Laycon. Sasa Laycon anamkubali huyu Bishosti ambaye ni rafiki wa Dizzy, yeye anaitwa Cora. Sasa wanapiga story pia, akamwambia wewe mwana mchumba yule chumba nakikubali hicho mwanangu. Ngoja kwanza, afu tunapendana kinoma.
Ikibinti bana kimekaa zake hapa kimechoka, wenzake akamwambia twenzetu basi tukapate supu asubuhi. Akamwambia mimi sijisikii kupata supu, nyewe nendeni tu. Kumbe alikuwa hana pesa bana. Basi amekuja darasani akaleta mazoea kwa mambo huyo hapa Sebastian. Oh, Sebastian. Oh, okay, sawa. Hivi wewe uliniambia unaitwa nani? Okay, mimi naitwa Britney. Unajua kijana French cha Kimarekani. Hilo jina langu walinipa mamangu kutoka huko, lakini ningependa tu tuna discuss pamoja kama utojali ukipata muda. Okay, sawa Britney, usijali. Sasa leo bana kibinti kama kawaida kimekuja hapa kinawaaga wenzie. Jamani, hi, okay, tutaonana siku nyingine, unajua kama ilivyo kawaida. Okay, sawa. So wakati anaondoka akaja mshikaji Sebastian. Okay, hi, naona unatoka. Oh yes, nilikuwa nawasindikiza rafiki zangu lakini ngoja nirudi ndani kidogo. Okay, unarudi ndani wapi? Nyumbani kwetu. Ni nyumbani kwetu hapa. Oh, wewe unaishi hapa pia? Mimi naishi hapa, ndio nyumbani kwetu hapa. Okay, sawa bana, na mimi hapa ni kwetu. Aya, twende basi ndani. Ha, wewe hapa ni kwenu? Aya, akamwambia, ndo kwetu hapa. Kumbe wewe pia ni kwenu. Sikiliza Sebastian, niko nakutania bana, hapa mimi sio kwetu, utani tu bana, najua niko nakufurahisha. Mimi hapa sio kwetu, kwetu mimi ni hapa. Sema nyumba zetu zinafanana. Okay, bye. Oh, leo nimeumbuka. Hii. Jamani, mshikaji kasikitika tu. Binti bana na vituko kweli kweli. So bana, story yetu leo inatuleta hapa darasani, kuna misha inaendelea. Huyu binti anaitwa Dizzy, ni mtoto wa mwenye hii shule. Kwa kifupi ni shule yao, na huyu rafiki yake pia kwao, yeye anasema mambo poa. So ni marafiki. Sasa leo wanamcheka huyu mama ambaye anafanya usafi hapa. Mama akamuuliza huyu mama, "Wewe mama vipi? Unawezaje kufanya usafi hapa na ukawa na binti ambaye anasoma hapa? Unawezaje ku afford, yani kulipa ada ya hii shule? Mbona ni gharama sana? Yani unawezaje?" Oh, kumbe ndio nyewe watoto wenu wanasoma kwa scholarship. Sikujua bana. Oh, kibinti kikamaindi akamwambia, "Oh, mama inakuwaje unazalilika kiasi hiki?" So kama kiliwaletea dharau hawa mabinti. Sasa leo imefika wako watatu hapa, yuko Dinobe mwenyewe anajiita shuleni Britney, yuko na Dizzy, alafu pembeni anaitwa Cora. Sasa wanapiga story. Dizzy anamwambia Dinobe, huyu hapa Britney, anamwambia sasa cha kufanya hapa, inabidi tuondoke. Sasa sikiliza, tusiondoke hivi hivi. Chukua hayo matakataka hapo, mwaga mwaga hapa darasani, kwa sababu mama ule wa kufanya usafi analeta dharau, ana kibinti wanaletea dharau. Hebu tupa, chafua darasa. Kwa nini tufanye hivyo wakati darasa liko safi? Oya, kwani yule mama analipwa mshahara bure? Chukua hizo takataka, tupa tupa hapo chini. Hebu mwaga mwaga ovyo ovyo hapa ndani, sitaki taka kuchafuke aje afanye kazi fresh. Wewe jamani Dizzy, sio vizuri. Okay, basi fanya hivyo. Unamhurumia yule, unamjua wewe. Hebu mwaga matakataka hapo. Binti kachukua mauchafu anamwaga, lakini anafahamu pia kwamba hizi takataka anazimwaga hapa ndani, anayekuja kufanya usafi ni mama yake, na amemwona ameanza kazi, so inamuuma, lakini kwa sababu anapenda masifa makundi, anamwaga hayo mauchafu hapa ndani, anatupa hapa, anatupa na pale. Oya, wewe naona kama hujui kazi wewe, hebu fanya hivi. Wewe vipi na wewe? Afu unasambaza namna hii, namna hii, unamhurumia mtu usomjua. Wewe vipi bwana? Ase, makundi hayo watu wanayaita bwana we, wakakichafua kinoma. So binti kawaza, da mama kesho atakutana nacho baadaye. Mimi nipite na mia bwana, tajua mwenyewe ni mkataza kazi hapa ajisikii. Basi sawa bwana, mzigo unatuleta this time. Mama amekuja kwenye usafi, lakini anaongozana na huyu binti anaitwa Chizoka, binamu yake ambaye anajisikia raha kumsaidia kazi shangazi yake. So akafanya usafi. Baadaye wamerudi nyumbani, mama analalamika, jamani, kwenye mkoba wangu humo kulikuwa na 5,000 siioni. Sasa naomba mniambie ukweli, nani kabeba 5,000 yangu? Sitaki utani hapa ndani, nitaua mtu mjue. Mama, mimi ni hiyo 5,000 yako. Wewe unanichukuliaje? Mimi kuiba 5,000 kweli? Em, toka hapa. Katoka na 100. Hey, huyu vipi jamani? Mimi nimeuliza tu 5,000 yangu siioni. Halafu ndani tunakaa ngapi mpaka hela isionekane? Kwa hiyo imepaa ina miguu au anti itakuwa tu imepotea. Mtu tukatafute vizuri bwana, usijali. Inawezekana ipo ndani hujatafuta vizuri. Ngoja nje nikusaidie. So kibinti kiko poa. Leo bana tuko hapa na binti yetu anaitwa Dinobe, binti wa kupretend maisha, lakini yuko na mshikaji anaitwa Sebastian. Hapa Sebastian anamuuliza, mbona kama unavaa nguo ambazo hujisikii comfortable, unashindwa kukaa vizuri, halafu wewe unaonekana ni binti fulani ambaye ungevaa nguo fulani tu za kawaida zinakupendeza kuliko hizi. Unajua hizi nguo mamangu alinichukulia kutoka Italy, kitambaa kilitoka German, kwa hiyo sipendi kukaa hovyo hovyo, ndio maana unaona kama nakagua sehemu za kukaa. Oh, it's nice. Lakini kuna mafumbo ambayo mshikaji alimchapa huyu binti hapa. Aliona kama binti mbona kama anapenda masifa na matais. Wakaja washikaji zake, wewe mlikuwa mnaongea nini? Unajua Sebastian pia babake ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo alikuwa anasema amefurahi kusikia babake amekutana na mamangu, kumbe mamangu ni mwanasiasa mkubwa. Kweli nyie mtakuwa mama yako ni atakuwa anafanya mabiashara makubwa.
Hey, sema mimi unajua sipendi kujionyesha, naishi maisha ya kawaida sana. Hivyo sasa leo tuko hapa darasani, kuna dharau zinaendelea. Huyu binti mtoto wa mwenye shule anaitwa Dizi anawadharau sana hawa watoto wa kike wengine ambao ni maskini. Nimekwambia ni maskini, lakini hii shule wanasoma watoto wa kimatajiri. Hawa watoto wa kimaskini wanasoma kwa scholarship, yani kwa msaada. Sasa yeye anamdharau, alafu nyie ambao mnasoma kwa msaada wa watu wa Marekani, nyie unakujaje darasani wakati tuko sisi machifu kuzunga tunaongea? Yani hautaki kuingia darasani, hasa kipindi cha mapumziko ambacho tunakuwepo darasani sisi hapa, hatuchanganyikani na nyinyi watoto wa mbwa. Ah, oya. Nao sana, dharau zimekuwa kali kweli, yani watoto ambao hawana pesa wanadharaulika ile mbaya. Hasa dakika chache amekuja huyu binti anaitwa Chizoka. Mbona mnamdharau binti wa watu? Kwa nini? Halafu na wewe, kwa nini unafanya hivyo? Sasa yeye anaongea kwa sababu anajua hapa pia kuna binamu yake, na binamu yake alimwambia make sure tukiwa shuleni hatujuani. Sasa huyu anamuuliza, hey, wewe naye vipi? Ndio wale wale wa scholarship, si ndio eh? Afu sipendi kuongea na vivi binti ambavyo vinasaidiwa na watu wa Marekani hivi kwa udhamini wa watu wa mbele. Nyinyi bwana, sasa hii shule inatoa scholarship pia kwa wanafunzi ambao hawajiwezi, kwa mfano mayatima, labda umefiwa na baba, mama, vitu kama hizo hapo. Sasa Chizoka anaambiwa pia kwamba wewe pia ndo wale wale. Hapo kwa nini mnafanya hivyo? Sasa wakamwambia afu wewe sikiliza, usituletee dharau. Unajikuta nani kwanza hapa shuleni? Unabishana na mtoto wa mwenye shule, wewe kujua. Okay, sawa. Afu huyu naona ngoja kwanza. Hujaona type za kubishana nazo ambazo mnalingana hata umri. Hasa akamwambiaje? Akamwambia sikia, mwagie maji huyu. Hivi vitoto vya kimaskini havielewi. Hasa akamwagia maji alafu ni binamu yake. Da, oya, afu kapita na mia. I say kiroho kilimuuma sana binti anaitwa Chizoka. Alishindwa hata cha kufanya kwa sababu aliyomfanyia hivyo ni binamu yake. Halafu eti makundi, halafu ana pretend maisha. Da, akamwangalia huyu mwenzake wa scholarship, kaja kamcheki. Ah, dada wa scholarship, unaendeleaje? Usikate tamaa, shule ndo zilivyo, inabidi tusome kwa bidii, baadaye tuje tuwe hata mawaziri. Si unajua tena haya maisha haya, tukikaa kizembe. Kwa nini sisi jamani, scholarship hii shule inafanyaje mambo namna hii? Sasa kama walikuwa hawataki kutoa scholarship kwa watu tusiojiweza, yani maskini, si wangesema tu tunazalilika namna hii. Da, kweli ni maumivu kinoma. Okay, sikiliza, pole, haya mambo yatapita tu. Wewe soma shule, fuata kile kilichokuleta. Usijali, wanatumwagia na maji sasa, wanatumwagia na maji, itakuwaje? Aisee, inaumiza sana mtazamaji. Anyways bana, tumekuja nyumbani leo. Hapa kuna discussion, mama pamoja na binti yake, stories zinaendelea. Mama anamwambia binti, nimesikia baadhi ya tabia zako ambazo hazinivutii. Umekuwa binti wa ovyo, una makundi huko shuleni. Kibinti kikakasirika, "Aya mama, oh, una mdomo wewe mama wewe. Hey, huyu ndugu yako vipi huyu? Huyu mtoto hawana." Mama hakujua. Sasa leo binti yetu alikuwa ametoka, amerudi akiwa amelewa kinoma, amekaa kwenye bedi. Huyu Chizoka anamwambia, mbona kama umelewa? Kwa nini unakuwa na makundi? Alafu maisha ya makundi yatakusaidia nini ndugu yangu? Oe, hebu afu na wewe sikiliza wewe. Hebu mind biashara zako. Eh? Just mind your business man. Kwa nini unakuja unanifuatilia fuatilia hapa? Sijui, lakini mimi nakushauri maisha unayoishi sio mazuri. Inabidi uji. Afu sikiliza wewe. Leo narudia tena. Nilishakwambia ukiniona fanya kama unijui. Sikiliza, haya maisha utaishi mpaka lini? Maisha gani haya? Unalewa, maisha ya makundi. Kwani hutaki kukubaliana na uhalisia? Sio poa. Kikumbuka na juzi mmenimwagia maji. Eti kisa marafiki, hapo unasema mimi na wewe tusijuane. Sawa, lakini mzigo unatuleta hapa, tunakutana na mshikaji huyo hapa, yeye anaitwa Laycon, yuko na Bishosti anaitwa Kolo. Anaitwa Kola. Hapa wanabishana kidogo kuhusiana na penzi lao. Sasa mshikaji pia huyu binti anampenda, lakini anapenda pia makundi. Akamwambia wewe sikiliza, kama unampenda yule rafiki yako anaitwa Dizi ana vitabia vya kipumbavu, halafu hutaki mahusiano yetu tuweke public, unataka yawe ya siri, mimi siyawezi. Akamwambia sikiliza, sasa haiwezi kuwa public bana, kwa sababu Dizi alinikataza. Sasa hayo mahusiano gani unamsikiliza rafiki yako bana? Yule ana maumivu ya kijinga. Sikiliza sasa, kuanzia leo tusijuane, mapenzi yaishie hapa. Oa, mshikaji wangu Laycon. Asa binti bana anapenda pia maisha ya kupretend na yeye. Haya. Leo mzigo anatuleta hapa nyumbani. Leo bana mama anaenda zake sokoni. Okay. Huyu kamwambia mama mdogo inabidi nikakusaidia twende wote. Akamwambia wewe bwana, hebu acha baki unajisomea. Sasa mama sikiliza, huko sokoni mkiuza, usisahau kuniletea foundation. Nataka nifanye makeup afu nisafishe safishe kucha, si unajua? Hey, wewe kwa nini na wewe usiende sokoni tukafanya kazi ukatafuta hizo hela halafu ukaja kufanya mambo yako ya kucha? Ikiwa leo mimi siendi shuleni kwenu na naenda kutafuta hela zingine sokoni kuuza magenge huko na mafigiri. Kwa hiyo huwezi kuuza hata nyanya chungu. Mama, wewe unaona mimi kuuza nyanya chungu kweli?
Mimi niuze bamia, matembere. Sasa kibinti kimetoka kimeuza, kimemsaidia mama, anakutana na mshikaji anaitwa Sebastian. Anamwambia sikiliza, mimi nakaa tu mtaa wa hapa karibu. Kama utojali, unaweza ukaenda pale ukatusalimia, tukapiga story pia na maisha mengine yakaendelea. Oh, wapi hapa? Sasa sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwa misere tu. Unafikiri haitakuwa mbaya kama tutaenda hapo? Sawa bwana. Njoo upone hata ninapoishi. Okay, tunaweza tu kuenda. Karibu, sio mbali sana. Ah, okay, hakuna shida. Basi mimi nafikiri tuende. Basi bwana akakubaliana kuja. Lakini kumbuka hapa nyumbani anaishi binti Chizoka huyu hapa na yule binamu na yule ndugu yake wa ku act maisha anaitwa Britney Mwite Dinobe. Hey, anashtuka hao hapa anakuja. Hey, dakika chache kajifunika kitenge aanze kujikoholesha sasa na kikohozi. Hey, huyu kashtuka. Hey, hey, hey. Oh, vipi? Kikohozi binamu yangu. Sasa mshikaji Sebastian kaona anyway, simu ikawa imeita pale, babake anampigia, akaongea na simu akaondoka. Ah, okay baba, hii ikawa pona pona ya binti anaitwa Dinobe ama Britney mwite hivyo. Akamind kinoma akakajinga. Wewe inakuwaje unamleta huyu nyumbani kwetu hapo? Nilikwambia mimi na wewe tusijuane. So unakuja hapo unaanza kuniitaita Dinobe Dinobe. Dinobe wa wapi? Kwanza mimi sio Dinobe. Mimi naitwa Britney. Afu uwe na akili ujue. Siku nyingine usikie adabu zako. Unaleta leta watu kijinga jinga hapa nyumbani. Nani anakuambia hapa anataka waje wageni? Ah, leo kameponea. Tundu la sindano bana. Kaka kakali kinoma. Akaingia ndani chapu tu. Bwana we. Binti kachoka. Sasa leo wamekutana shuleni, mshikaji anapiga naye story. Sasa mimi nilitaka nikutoe out weekend kama utojari. Chagua mgahawa wote wa gharama ambao unaotaka, tutaenda hapo kwa ajili ya kurabata na nini, kubadilishana mawazo pia. Sasa binti hata hiyo migahawa ya gharama anaijua, basi akapiga hesabu. Ah, sasa sikiliza, mimi weekend hii hapa sitakuwepo, naenda Abuja, nasafiri na ndege ya asubuhi, naenda kumsalimia mama yangu. Mama yangu yupo bungeni huko kwa ajili ya mambo ya kisiasa, kwa hiyo nitaenda huko. Kwa hiyo sitakuwepo. Da, okay, poa bana, naona kama nitakukosa. Ah, lakini usijali, siku bado ziko nyingi. Da, I sent nitakumiss, nitamani tutoke out. Sasa binti angesemaje na migahawa ya gharama haijui. Mshikaji kamwambia chagua mgharama mzuri. Chagua Serena twenzetu pale mama. Binti kaona inaijua hata hiyo Kilimanjaro. Sasa bosi usijali, tutaangalia siku nyingine, tutapanga. Mimi niko busy na mambo ya mamangu. Mamangu ni mwanasiasa mkubwa sana hapa. Hata hivyo usinione naishi maisha haya. Mimi bwana sipendi tu kuonyesha kwa watu, lakini niko normal sana. Ah, okay. Napenda vile upo cool. Afu napenda tu kuishi na kila mtu, japo mamangu ni ngazi za juu. Si unajua tena. Na unajua hii shule tunasoma watoto wa watu wenye pesa. Mamangu pia ni mtu maarufu. Kwa hiyo hii sikupe shida sana. Kwa kabinti kuna muda anajisifia, mshikaji hapendi kinoma, anakakata jicho aka. Ah, binti kweli una hela lakini dharau sasa. Hata leo bana, imefika asubuhi, kwenye harakati za kuagana na mama, mama basi tangulia shule na nini. Asa sawa bwana, wakati mama ameenda, kaja huyu binti anaitwa Dizzy. Kumbe amemwona huyu binti hapa na mamake. Hey, huyu si ndo alisema mamake mwanasiasa mkubwa hapa nchi hii, na alituambia mamake ni godfather wa Nigeria, godmother wa Nigeria. Sasa hapa wapi? Hey, jamani. Hivi kumbe kiki binti ni kiongo namna hii? Hey, jamani. Hey, hey, hii nyumba ndo yenyewe. Jamani, au unaota? Hem, ngoja. Haya maisha, hizi filamu hizi. Si kana naota mambo ya kisharukani. Hebu tuone. Hey, kweli na viatu vyake viko nje. Hey, hey, hey. Kumbe yule mama mfanya usafi ndo mamake. Sasa leo imefika asubuhi, wanaondoka kwa ajili ya kuelekea shule. Sasa binti alisubiri, alisema ili mpaka nithibitishe. Sasa shoga yangu tumependeza. Leo kidogo ameamka yuko na roho nzuri. Dakika chache bana asije ndugu yake. Ehe. Ndugu yangu hapa ndo ulisema wapi? Mtoto wa mwanasiasa mkubwa weye mwenzetu. Sasa sikiliza binamu yangu, nenda tutaongea. Nenda. Aende wapi? Mwache asikilize utumbo wako. Mama yako mwanasiasa mkubwa, halafu kasema uko bize, unaenda na Ikulu unapiga picha. Wewe usiongee hivyo na binamu yangu. Wewe nenda, haya uyajui, tangulia, utaharibu. Togo alishaingia enzi bwana. Mara baadaye kakapiga magoti. Sikiliza Dizzy, naomba nikwambie kitu. Usije ukamwambia mtu pale shule kwamba maisha yangu yako hivi na kwamba mimi nilikuwa nawadanganya. Mimi sio mtoto wa mwanasiasa mkubwa. Na kuahidi nitafanya chochote, chochote. Na kuahidi chochote. Nitawaambia wenzangu, nitawaambia. Sasa Dizzy akamwambia hivi, sikiliza. Kama umesema utafanya chochote, kuna hili sharti ngoja nikupe.
Pale shule kuna mama moja anafanya usafi, huyu mama anataka tumsingizie msala. Sasa msala wake ni huu hapa. Mama kapigiwa simu shule na huyu mwenye shule, binti yake huyu hapa anaitwa Dizi, amelalamika kwamba amepoteza shilingi 100,000 ya matumizi hapa shule. Sasa mama akamuita akamwambia, okay, wewe mama, hebu sikiliza. Umeiba hela ya mwanangu halafu umejikausha nyumbani. Hebu binti sema, huyu mama kafanyaje? Huyu mama ameiba hela ya mtoto wako 100,000 ya matumizi. Huyu mama ni mwizi. Ameiba hela ya mtoto. Hey, jamani. Au hii ni challenge ya TikTok mnanitania? Msije mkawa mmetega kamera hapa. Huyu binti yangu umerogwa. Hey jamani, mimi na wizi wapi na wapi? Ah, mama ulichukua hela ile, naomba tu urudishe. Alafu utaona muibia ibia hela rafiki yangu ni mbaya. Hey, hey jamani. Hey, kweme. Hey. Hapa nitakuwa naota hapa. Kama unavyojua wa Nigeria wakiamua kushangaa. Mama kaambiwa, oya, sikiliza, kuanzia sasa hivi kazi huna na hiyo hela ya binti yangu 100,000 naomba urudishe. Tutakukata. Yaani utafanya kazi moja bure wiki na bila mshahara, alafu utaacha kazi kwa ajili ya kufidia hela ya mwanangu na uondoke hapa nisikuone. Sasa mama anaona hizi drama za wapi jamani? Mtoto wangu ananifanyia hivi, naomba mnisamehe jamani, nitaishije maisha yangu, mambo yanaharibika namna hii. Ai, da, Nigeria hii nitaenda wapi mimi? Maisha gharama jamani. Kibinti kiko hapa kinajiriza pia. Sasa binti amemwona mama anakuja, mama, mama sikilize mama. Mama shetani, mama makundi. Mama please listen to me mama, nisikilize, ningefanyaje mimi sasa? Mama akachoka. Unajua mama aelewe hata huyu binti amefanya hivi kwa sababu gani. Kamwambia sikiliza binti yangu, sikiliza. Mimi usinijue, fanya kama hujawahi kuniona, alafu hujawahi kuwa na mama kama mimi, niache. Ai, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda bana. So kibinti kika kinajiliza hapa. Mama, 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 mama. Ai, noma sana bana. So ndo hivyo tena, utafanyaje? Wanasema sikio la kufa. Sasa bana, mzigo unatuleta darasani leo. Binti yetu anaitwa Dizzy ameamua kuja kufunguka ukweli hapa darasani. Anamwambia jamani, sikilizeni. Ni nani alituambia mama yake ni mwanasiasa mkubwa hapa Nigeria? Ni huyo hapo mbele anaitwa Britney. Ni nani alituambia mama yake anaendaga Ikulu? Ni Britney. Sasa sikiliza binti. Jamani, hiki kibinti ni kiongo. Mama yake ni mfanya usafi hapa shuleni. Mama yake ni hoiai. Lakini hiki kinasoma kwa scholarship jamani, ni kiongo. Hakijai kwenda hata Ikulu. Sasa namwambia jamani, Dizzy uliniahidi hutanitangaza nikimzalilisha mamangu. Sawa bwana. Binti kaona aibu darasani hapa kaliki, moto unawaka. Wenzake sio kucheka huko. Wanashangaa kumbe kilikuwa kiongo. Aibu ni kali kweli kweli. Sasa mshikaji wake Sebastian akaona mbona hizi dharau hizi bwana, hem ngoja kwanza bwana, huyo hapa kama kupita pia na mia. Lakini rafiki yake pia Laycon akaona da, huyu binti hata kama ndo hivyo mbona dharau, naye kama kupita na mia zake hapa. Lakini rafiki yake baadaye akaja binti huyo hapa ambaye anaitwa Chizoka, anamchamba sasa. Hivi wewe una roho gani? Unawezaje kumfanyia hivyo mama yako mzazi? Ai, da. Binti abaki hapa analia tu, mimi na nini? Kaja Sebastian naye anawaka kinoma. Kumbe wewe ni fake kinoma eh. Hivi ukoje wewe? Mshikaji kapita pia na mia. Binti abaki analia hapa. Mungu wangu. Maisha ya kuigiza mbona kama magumu pia. Sijui ndo kimekoma. Haya, sawa bana, maisha yakawa yanaendelea. Story hizi hapa tuko nazo leo hapa. So mshikaji wangu Laycon ametoka zake class, yuko busy, anakutana na huyu binti anaitwa Cora. Cora anampenda sana. Wewe sikiliza, mimi nakupenda, afu kwa nini unielewi bana? Sasa hizi nimebadilika mimi bana, yule hata rafiki yangu sasa hivi mimi sitaki kumsikiliza. Sasa hizi nitakuwa mkweli, mapenzi yetu yatakuwa hadharani. Sikiliza, wewe unajifanya unapenda makundi, unafuata mikumbo, unataka masifa sifa. Achana na mimi. Sitaki mimi maisha hayo bana. Mtu gani unapenda marafiki wa kijinga jinga? Rafiki yako anakuambia eti mimi sio type yako, na unamsikiliza. Wewe wapi wewe? Bwana mimi bwana, sikiliza, sasa hizi nafuata sheria. Nitakusikiliza bwana, sikiliza. Mshikaji kaona we bwana unaletea wapi? Mshikaji kwa kifupi hapendi hizi mambo kwa sababu ni kama tu kuharibiana mudi. Ameona demo ana pretend maisha. Demo kaona mshikaji vipi nampenda alafu tamwendea kwa sangoma huyu. Mama huku nyumbani ni kilio na kusaga meno, mtoto wa kwake wa tumboni kamfanyia haya. Mola, nimekukosea nini mie? Da, mama kuchoka. Maumivu kizazi inatoka jamani. Mama anaumia kweli kweli. So bi mkubwa hana namna. Oh, Mungu, Mungu wangu, huyu mtoto huyu. Nimetoa wapi? Chineke. Okay, sawa, mama kalia na kalia tena. Bwana we, binti kamfanyia hayo. Baadaye kamfukuza huyo binti. Kumbuka alimwambia nisikuone nyumbani kwangu. So binti amerudi nyumbani, amelala hapa nje. Lakini baadaye huyu kazeni wake binamu kamfuata. Sikiliza Britney, hebu njoo ndani ulale. Achana na mambo ya kulala nje hapa. Kamuita kale kajina ambako anapenda kuitwa shuleni, Britney. Britney Spears, njoo ndani. Mungu atakuua. Saizi mama mdogo amelala, unaweza tu kuja ndani ukalala. Okay, ngoja nije. Oh, kibinti hicho hapo. Sijui yani hata ungemfanyaje mtazamaji mtoto kama huyu. Ah, jamani, kweli kuzaa raha, kuzaa uchungu kunoga. Haya, kikaingia ndani. Menge mchoma mafuta huyu binti. Sasa baadaye bana, huyu hapa amekuja chumbani amelala. So huyu binti anamwangalia huyu. Ana maisha haya bwana, hapana. Sasa anachofanya kama kawaida, kaona huyu, ngoja nikalale. Wewe si unapenda kulala peke yako. Sasa binti anaona bwana, ni hujui tu, mimi sikufukuzi, ila akashindwa kuongea chochote. Nilale tu da. Leo hadi sare za shule hazivuliki. Yaani leo tutalala nazo tu. Utamu kunoga kweli kweli, mambo yameenda ovyo. Binti kachoka kweli kweli, mjukuu wake Clement. Sasa hapa mama leo anafua nguo bana, binti kaja wayamalize. Mama nisikilize, mimi ni mtoto wako, mtoto akinyea kiganja usiutupe. Yaani mimi ni mtoto wako, itabaki hivyo hivyo. Ni kweli nimekudhalilisha na utoto ulikuwa unanisumbua, kwa hiyo mama hapa chagua, nife nibaki mtoto wako. Sikiliza mwanangu, unajua tena mama ni mama, so mama kaona anyway, sikiliza, wewe ni mwanangu, ulichofanya umekosea, lakini ukitaka uweze kuyaisha haya maisha sasa inabidi uface your fear. Yaani inabidi ujue kupambana na changamoto zako. Ukiishi maisha ya kudanganya danganya hutoweza kuyaishi. Mama, lakini mimi kwenye ile shule sitoenda tena. Sikiliza, lazima uende, na kama utahama ile shule maana yake utaendelea kuishi maisha yako ya kuigiza na hauko tayari kubadilika, na mimi sitakusamehe. Sasa sikiliza, ili uwe strong, kesho unarudi kwenye ile ile shule, hakuna kuogopa mtu, sawa? Hivi ndivyo mabinti wanavyofanya. Nenda pale pale, unaanza kusoma upya na wenzako wote washakujua hali yako na kaishi maisha ya uhalisia. Acha kudanganya. Ukihama shule utaendelea kuwa kajambazi, sawa? Na kama unataka nikusamee, tunarudi pale pale shule na utakuwa mwanajeshi na utakuwa umekomaa. Hivyo masoja ndo wanavyofanya, na hapo tutakuwa na moyo wa chuma, si ndio? Namna hiyo. Binti, oh mama, utawezaje? Utaweza. Yaani ukihama tu ile shule utaanza kuleta filamu. Unataka uhame shule nyingine ukaanza kuwadanganya tena. Huko uliko unajiita Britney, utaenda kujiita Rihanna wewe. Hebu tulia hapa. Basi sawa bana, leo amekuja hapa shuleni, amekaa zake hapa nje, yuko na mshikaji huyo hapa anaitwa Sebastian. Sasa leo Sebastian ameamua tu kupiga naye story. Binti muongo, binti wa madrama. Hebu niambie, vipi kuhusiana na nguo ambayo ulisema mama yako alitoa Italy, material yalitoka Germany? Imekuwaje? Mimi nilikuwa najua ukweli, ujue kwamba wewe unadanganya maisha. Toka siku ya kwanza nilivyokukuta nyumbani kwetu ukasema ni nyumbani kwenu, lakini siku ile nilikuja pia pale kwenu ukajifanya unajifunika funika vitenge kichwani eti unajifanya unakohoa. Nilikuona, sio kwamba sikuja. Jamani kweli? Ndio. Kweli mimi jamani nimeumbuka. Ya maisha yangenipeleka wapi? Kuwa mkweli. Alafu sikiliza, hii nguo wala material ya kutoka London wala Italy bwana. Mimi nilikujaza tu. Haya bwana, walichukua Karume material mamangu bana, kudanganya tu. Mshikaji anaona da binti una drama wewe. Anasema ile ndio hivyo sasa ningefanyaje? Lakini nilifanya hivyo kwa sababu nilisikia hii shule bana, mtu yote akija hapa mtoto kimaskini wanamzomea kinoma. Sasa mimi ningefanyaje? Na mimi nikataka kujifanya wa kitajiri, mimi niko tayari kuzomewa. Okay sawa, sasa hapo umekuwa binti mzuri, nimekupenda. Hapa naweza tukawa marafiki sasa. Umeona ilivyo tamu? Sawa. Sasa Bishosti huyu hapa anaitwa Kora, yuko hapa ana stress kibao, kichwa kuuma. Anakuja Bishosti anaitwa Dizzy, mtoto wa mwenye hii shule. Anakuja hapa kidogo kama kawaida yake. Mwenzetu unawaza nini leo? Maana unashikashika sana kichwa. Kuna nini inaendelea hapa? Hauko sawa. Siko sawa. Nisikilize, ngoja nikuulize swali wewe. Hivi we ni rafiki yangu, kwa nini umemfanyia hivi rafiki yetu Britney? Ina maana wewe hata mimi siku urafiki mimi na wewe ukiisha utanizalilisha hivyo hivyo, si ndio? Hapana, kwa nini unajifananisha naye? Ndio, kwani yule umemfanyia hivyo ni binadamu na ni rafiki yetu, alikuwa mzuri tu. Mimi ni nani uniache? Wewe sikiliza bana, wewe sio rafiki mzuri. Mimi nachoona kwa sasa niachane na wewe. Haya maisha siwezi kuyaishi kabisa. Kwa hiyo unaacha kuongea na mimi eti kwa sababu ya hizi mambo za kijinga. Ndio, kama umemfanyia hivi Britney, umemfanyia hivi Dinobe, mimi utaniweza? Sina mimi utanifanyia vile vile bana.
Cha kufanya urafiki wetu uishie hapa tu. Alafu wewe bwana, mbona unataka kufuata makundi, unataka kuiga vitu ambavyo sio vya kwako? Ah, ndio hivyo bwana. Alafu sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Alafu hata mimi tunaongea tu. Kwa ukijua mimi ni muongo pia utanigeuka, si ndio? Sasa ngoja nikwambie, hata mimi nasoma kwa scholarship vile vile, na mimi niko udhamini wa watu wa Marekani. Sasa utajua mwenyewe. Binti kuchoka. Alafu kamuuliza pia, kwani nani hapa shuleni ambaye hajai kudanganya toka azaliwe? Yaani wewe hujai danganya toka uzaliwe, alafu unakuja kumwomboa rafiki yetu vile. Kivipi? Yaani uliwezaje? Mbona una roho mbaya wewe? Ah, binti kuchoka tena. Mjukuu wa Mwandambo. Hey, kachambwa kweli kweli, yani mpaka kiroho chake kimesuzika. Yaani unawezaje kumfanyia hivi rafiki yetu? Hey, huyu binti kachoka. Yaani anaona kabisa rafiki yake leo kawasha moto, kampa vya kwake kweli kweli. Wewe ni mtu wa aina gani? Hey, rafiki, kuna urafiki wa hivyo kweli? Kuna urafiki wa hivyo? Kwa sababu kila mtu anadanganya kwenye haya maisha. Vipi ukijua uongo wangu mwingine? Ah, wewe unafanya mpaka mapenzi yetu yameharibika. Alafu sikiliza, mimi na Daikon ni wapenzi toka kitambo na hatujaanza juzi wala jana. So unanikataza kataza tu mpenzi wangu, tunagombana muda wote. Kibinti kile kikachapa mwendo. Oya, huo mwendo sasa. Haya. Nimependa. Bana baadaye wakaomba lazi. So walimuomba lazi ni mkuu wa shule na wakamwambia ukweli. So mkuu wa shule akapiga simu kwa huyu mama akamwambia, sikiliza, mimi nakurudisha kazini. Mabinti wamesema ukweli, kumbe ukuiba zile fedha. Halafu naomba unisamehe. Hao watoto iliwezekanaje? Sasa sikiliza, licha ya kukusamehe ndo hivyo, takurudishia viera vyako kichache na kazi umepata tena. Kwa hiyo jisikie tu raha. Mimi najua usijali madam, najua ni mambo ya hasira. Halafu nilikosea, nilikufukuza bila kufanya uchunguzi. Da. Hivyo bana. So maisha ya shule yakawa yanaendelea. Leo anakuja binti yetu huyu hapa, yeye anaitwa Cora. Anakuta wawili wamekaa hapa nje wanaendelea kudiscuss. Wanachokidiscuss, huyu binti amebadilika. Anamwambia mwenzake anaitwa Dizzy, nakuomba ubadilike, usiwe hivyo, usiwazomee watoto wa kimaskini hapa shule. Sasa amekuja Cora. Cora naye anataka kujieleza kidogo. Ah, jamani, ratiba ya shule inaendaje? Ratiba ya shule iko vile vile kama tulivyozungumza jana. Okay, sawa. Lakini Dinobe, please, naomba unisamehe kwa kila kilichotokea, lakini ujisikie vizuri. Haya maisha ambayo tulikuwa tunayaishi sio maisha poa, rafiki yangu. Sawa jamani, sawa, maisha tu yaendelee vizuri na kila kitu kiweze kukaa sawa. So wakaomba na msamaha, wanataka kuwa ma good girl, lakini pia huyu mwenzie pia anaitwa Dizzy akajifunza, akaahidi kubadilika. Sasa leo wamekuja mpaka nyumbani kwao, wamemsindikiza, akawaambia sasa nilikuwaga na wakataza kuingia ndani kwetu kule kwenye mjumba mkubwa, maisha yangu ni haya hapa na huu ndo mjumba wangu, sio ule kule nilokuwa nawadanganyeni. Wakasema hey, nyumba yenu nzuri, acheni kuning'onga nyinyi. Hey, mna kanyumba kazuri bana. Hey, haya tafanyaje jamani? Leo amekuja mshikaji wetu anaitwa Sebastian. Baada ya kuona ukweli umejulikana, amemfuata binti hapa akamwambia, sikiliza, nimeamua nije hapa hapa na kilichonileta hapa kama ulikuwa hujui, mimi bana nimekaa nimechoka bana, nimeona haya maisha sitaweza, nitaishi hivi mpaka lini? Sasa sikiliza Britney, kama utojali, nikushika hata mkono, naomba nikwambie ukweli. Britney, nimetokea kukupenda sana we binti na nataka uwe wangu bana. Wakayazungumza, wakaelewana, binti kamkubalia mshikaji. Dakika chache akaingia mama mtu. Mama mtu ka hi mom. Okay, sawa, huyu ni rafiki yangu Sebastian. Basi mama akamuita Sebastian, wakaongea. Baadaye binti kaja, mama, babake Sebastian ana shule na Sebastian amesema atakutafutia kazi kwa babake na babake atakuajiri shuleni kwa sababu mama alikuwaga mwalimu, baada ya mume wake kufa na yeye pia alipoteza kazi, kwa hiyo akawa hana kazi. So binti akasema amezungumza na babake, amesema babake amesema atakupa kazi. Kwa hiyo mama, kuanzia sasa hivi tutaanza kula mapochopocho. Hey, manyama. Hey, jamani kila kitu kitaenda vizuri. Dakika chache bana, simu isiite tena, ni namba mpya. Hello. Okay. Mimi ni babake na Sebastian, lakini kwa jina anakuambia umepata kazi kwenye shule yangu, utakuwa mwalimu. Hey, Chineke, jamani nimepata kazi. Asante, Mungu akutunze we baba. Kesho asubuhi nitawahi mapema. Jamani mwanangu nimepata kazi. Umekuwa mjinga miaka mingi, lakini leo umeleta neema humu ndani. Umeona sasa ulivyorudi kwenye maisha yako ya kawaida. Kumbe kazi mama angeipata kitambo kama isingekuwa hivyo bana. Ai, mzigo bana. Nadhani umeishia hapa, na kwa kile ambacho umejifunza unaweza pia kuendelea kutuandikia jumbe kupitia kwenye televisheni yako pendwa, au vipi bwana? Asa mida hii hapa mimi ngoja ni sign out cause nimekupa kile ambacho ulitakiwa kukipata, chakula ya ubongo. Endelea kuenjoy kututazama kutokea popote ambapo unatutizama. Click, comment, like, subscribe, itakuwa safi sana. So let me sign out mida hii hapa mpaka baadaye nikirudi itakuwa na mastori mob kutokea hapa hapa mjengoni.